Kitabu cha Biblia Zaburi 118 yasema hivi: sitakufa bali nitaishi na kusimulia matendo ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Neno lasema sitakufa bali nitaishi nami nisimulie matendo ya Mwenyezi Mungu. Unajua watu wa Bwana, yaani kuna maroho yanaonena na kunenea watu kuhusu kuangamia, kuhusu kuangamia. Kuna maneno yanaponena na kuzungumzia watu kuhusu kuangamia, na ndiposa huyu mtu akatamka kama vile Roho wa Bwana anavyokutamkia ya kwamba hautakufa bali utaishi ili uisimulie mapenzi ya Bwana. Unajua wakati mwingine kuna maroho ya kutumwa yanayosaburia mtu ikimpangia kumpeleka kaburini, na kuna maroho ya kujituma inayopangia mtu kumpeleka kaburini. Wakati mwingine kuna watu hukamata mali ya mtu na kuinenea mambo ya kumpeleka kaburini. Maana katika ulimwengu huu kuna mambo yanayotendeka yasiyo ya kawaida. Huyu mtu anaonena anasema, kukufa sitakufa, bali nitaishi ili niyasimulie mapenzi ya Bwana. Maana alisikia watu wakinena utakufa, akawaambia naye, kukufa mimi sifi, bali nitaishi niyasimulie mapenzi ya Bwana. Akasikia wengine wakimtolea madhabahu ya kupeleka kaburini. Haleluya! Akawaambia, sikilizeni na masikio yenu, kukufa mimi sitakufa, bali nitaishi niyasimulie matendo ya Bwana. Bwana apewe sifa. Leo kuna watu walionena na kazi yako wakaiamulisha kuangamia, bali haitaangamia, ni kuishi itaishi, ili kati yako na Mungu ukayasimulie mapenzi ya Bwana. Kuna watu walisema wataangamisha ndoa yako, wataangamisha nyumba yako, wataangamisha watoto wako, wataangamisha afya yako, ili hali ni kwamba kukufa hautakufa, bali utaishi ili uyasimulie mapenzi ya Bwana. Nataka kusema nini, watu wa Mungu? Kusema ukweli, kifo huamrishwa kwa njia nyingi ili kikamate watu na kiwapeleke mchangani. Bwana apewe sifa. Kabla miaka yao haijafika. Bwana apewe sifa. Yaani kuna watu siku ya leo wako kwenye kaburi, na sio kwa sababu miaka yao ilifika, bali waliamrishwa, bali walinenewa, bali walitolewa madhabahu, nao wakakamatwa na ile roho. Na siku ya leo nami na wewe ninaokuambia ati ya kwamba kukufa hautakufa, bali utaishi ili uyasimulie mapenzi ya Bwana. Pigieni Bwana makofi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Waliokupangia kukuangamiza, waliopangia ajira yako kuiangamiza, waliopangia nyumba yako kuiangamiza, waliopangia afya yako kuiangamiza, kukufa hautakufa, bali utaishi ili uyasimulie mapenzi ya Bwana. Pigieni Bwana makofi. Haleluya. Bwana himidiwe. Unajua kunao maroho wakati wowote inakuangalia, maana kuna maneno yaliyotendeka ya kukuangamiza na yanangojea kila wakati mpaka yaone yametimia. Bali siku ya leo ninaizungumzia na iambia jambo moja, kukufa hautakufa, bali utaishi ili uyasimulie mapenzi ya Bwana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yaani kuna maroho yaliyotamka, yakatamukiwa, yakanenewa kuangamiza ajira yako. Bwana apewe sifa. Bali siku ya leo ikasikie ya kwamba ajira haitaangamia, bali ni kuishi itaishi, Ili ukasimulie mapenzi ya Bwana, kwa maana Mungu ni mwema na ni mwaminifu sana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Na ndiposa mmoja akaimba akasema, ciakwa nĩ njũĩ mũnaruta magongona mũkĩenda tungata ũyũ wakwa ũharagane. Ciakwa nĩ njũĩ mũnaruta magongona nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ mũkĩenda ũharagane. Magongona mothe marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ ndawa mararagana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Thũ ciakwa nĩ njũĩ mũnaruta magongona ũndũ wa wĩra wakwa mũkĩenda ũharagane. Ciakwa nĩ njũĩ mũnaruta magongona nĩ ũndũ wa wĩra wakwa mũkĩenda ũharagane. Niĩ magongona mothe marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa wĩra wakwa ndawa maharagana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Niĩ thũ ciakwa nĩ njũĩ mũnaruta magongona nĩ ũndũ wa mũciĩ wakwa mũkĩenda ũharagane. Thũ ciakwa nĩ njũĩ mũnaruta magongona nĩ ũndũ wa mũciĩ wakwa mũkĩenda ũharagane. Magongona mothe marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa mũciĩ wakwa ndawa maroharagana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Yaani akasema ya kwamba kufa sitakufa, bali nitaishi mpaka nisimulie mapenzi ya Bwana. Bwana apewe sifa. Huyu mtu kuna kitu alisikia kama vile unavyosikia. Bwana apewe sifa. Akasikia kuna maroho yanayoandamana na yeye ya kufifisha afya yake, naye akainenea akaiambia, mimi sifi bali nitaishi ili nisimulie mapenzi ya Bwana. Akaangalia kwenye kazi yake, akaona kuna maroho yanapoandamana na kazi yake, akaiangalia, akaambia ile maroho, wewe roho wa kuangamiza kazi hii, kazi haikufi bali itaishi ili jina la Bwana lipate utukufu. Akaangalia akaona kuna maroho yanapoandamana na boma lake yanayotamani kusambaratisha ile boma na kuiangamiza. Akaendelea akaiambia, ewe maroho ya kuangamiza boma hii, boma halitaangamia bali nitaishi ili nisimulie mapenzi yake Bwana. Bwana anapewa sifa. Halo, pigieni Bwana wetu makofi. Nashukuru siku ya leo. Bwana apewe sifa. Kwa maana kunao neno linapotamkwa kwa ajili yako ya kwamba kuna watu na kuna maroho yanayokupangia mabaya, bali hayatatimia, hayatafikiana, bali utasimama na utaendelea kwa sababu ya Bwana, ili ukayasimulie makubwa ya kinywa cha Jehova. Nashukuru sana siku ya leo, sitaki kuongea sana, bali nataka ukapate kubarikiwa na ukapate kuinuliwa na kuonekaniwa na Bwana. Bwana apewe sifa. Ni kwa maana siku ya leo nimekutamkia, hautakufa bali utaishi ili ukayasimulie mapenzi ya Jehova. Mbarikiwa sana, mbarikiwa sana.